Baraka Mungu hatozileta kwako, sio kwa sababu hataki, kwa sababu ya mazingira. Kuna vitu Mungu hatoruhusu vije kwako, sio kwa sababu hataki, kwa sababu ya watu waliokuzunguka. Mazingira uliojizungushia ndio mazingira utakayofanana nayo.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, mazingira unayojizungushia ndio mazingira utakayofanana nayo.
Mazingira unayojizunguka ndio mazingira utakayofanana nayo.
Yeah. Kinyonga hawezi kamata hapa alafu eti ajibadilishe kuwa wa kijani. Lazima afanane na nani? Na blue. Ndio maana Biblia inasema ukiambatana na wenye hekima utakuwa na nini?
Hekima.
Ukiambatana na pumbafu utakuwa pumbafu.
Utakuwa pumbafu.
Sema mimi nzuri hapa.
Amen.
Oh, Mungu amesema tuwapende watu wote. Wapende lakini acha kuwafanya marafiki.
Amina.
Mungu amesema tuwapende ndugu zetu, wapende lakini usiwafanye marafiki.
Amen.
Tunaona vizuri hapa.
Amina.
Kauliza mtu mmoja hapo, kwenye simu yako una watu ambao mnaweza mkaongelea mambo ya biashara. Kwenye simu yako una watu ambao mnaweza mkaongelea mambo ya uchumi. Ama ni mashangazi tu na mjomba basi. Umeraraje, umeamkaje baada ya hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Muulize mtu, mwangalie, mwambie tukikagua simu yako kuna watu mnaongeleaga biashara, kuna watu mnaongeleaga uchumi, kuna watu mnaongeleaga mambo ya hela. Hamu ni mambo ya ajabu ajabu tu. Mwambie ndio maana wewe ni pumbavu. Mwangalie, usimuogope. Akimainda atajijua mwenyewe. Fanana na mizimu ya nyumbani kwenu. Utoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Nilikuwa nawaambia kuna njia mbili ya kufunguka katika mizimu ya nyumbani kwenu. Njia ya kwanza ni kuvunja madhabahu.
Oh yes.
Waamuzi sura ya 6. Njia ya pili ni kutoka.
Amen. Amen.
Kutoka sio Ibrahimu aliambiwa Mwanzo 12 pale. Ibrahimu aliambiwa toka kwa jamaa zako na nani? Na ndugu zako na familia yako, toka. Kuna watu mnapaswa kutoka.
Amen.
Tukiongelea kutoka tunaongelea kutoka hata kwa broko, hata kwenye simu pia.
Amen.
So unatoka wewe unasafiri uko Mwanza lakini bado uko nao tu kwenye simu, hapa hujatoka. Inabidi utoke kabisa. Ibrahimu alitoka kwa hata na mawasiliano nao na Mungu akaenda kumbariki huko.
Amen. Amen.
Lakini baba yake Tera hakuwahi kubarikiwa. Tera alikuwa ni mtu wa mambo ya uganga uganga, alikuwa anapenda penda sana mizimu na familia yake. Kwa Mungu akaona ili niweze kumbariki Ibrahimu, siwezi kumbariki akiwa kwenye haya mazingira. Kuna mtu naongea naye hapa.
Amen.
Mwambie mtu mmoja, kuna baraka Mungu hawezi kuzileta kwako kwa sababu ya mazingira.
Kuna baraka Mungu hawezi kuleta kwako kwa sababu ya mazingira.
Kwa kuna baraka utazikoswa kwa sababu ya watu unaoishi nao.
Amen.
Kuna baraka utazikoswa kwa sababu ya mazingira. Unaweza ukaomba, Mungu anasema ndio mwanangu nimekusikia, lakini mazingira unayokaa hayaniruhusu. Ndio mwanangu nimekusikia, lakini watu ulionao hawaniruhusu kukubariki. Mungu alimwambia atoke, yeye akakamatana na Rutu. Rutu alikuja kuwa majanga kwa Ibrahimu. So Mungu akuruhusu. Kaambatana na Rutu, Mungu akaacha kusema na Ibrahimu. Baada ya Rutu kujitenga na Ibrahimu, ndo Mungu akaanza tena kusema na Ibrahimu. Lakini Rutu akaenda akasababisha majanga huko, Ibrahimu akaanza kuingia gharama ya kubageni na Mungu mpaka moto na vitu vingine kama hivyo kwa sababu ya kuambatana na Rutu. Mwambie mtu mmoja, kuwa makini na watu unaowaruhusu kwenye maisha yako. Leo ninakuombea ufunguliwe.
Amen.
Narudia tena hii point uikamate. Kuna baraka Mungu hatozileta kwako, sio kwa sababu hataki, kwa sababu ya mazingira. Kuna vitu Mungu hatoruhusu vije kwako, sio kwa sababu hataki, kwa sababu ya watu waliokuzunguka.
Amen.
Nakaribia kumaliza ili tuingie maombi.
Amen. Amina.
Sema mimi kama tuko wote hapa.
Amen.
Kuna vitu utoviona. Mungu ili ambariki Ibrahimu alimwambia toka. Hem, nisomee Mwanzo hapo 12. Kuna watu mnapaswa kutoka kwenye mazingira mnayoishi. Tukiongelea kutoka, unatoka mwili wako, unatoka na ufahamu wako. Kuna watu miili imetoka lakini akili bado iko kule kijijini. Ndio maana wazia kulima na unaishi mjini. Kwenye ama unalima nini wewe? Soma Mwanzo 12.
Mwanzo sura ya 12 mstari wa kwanza inasema, Bwana akamwambia Abrahamu,
Mungu akamwambia Ibrahimu,
toka wewe katika nchi yako
toka moja kwenye nchi yako, mbili kwa jamaa zako, marafiki zako nao tokamo pia.
na jamaa zako na nyumba ya baba yako.
Na nyumba ya angalia ni mambo mangapi hapo?
Matatu.
Moja, anasema
Toka wewe katika nchi yako
moja, anasema utoke kwenye nchi yako,
Na jamaa zako.
Mbili, kwa jamaa zako, ndugu zako, marafiki zako, watu wako hao, toka na wenyewe katikati yao.
Na nyumba ya baba yako.
Na kwenye nyumba ya baba yako nako pia na kuchomoa. Sio kwa nchi tu, sio kwa rafiki zako tu, na kwenye nyumba ya baba yako toka.
Uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Uende mpaka nchi nitakayokuonesha.
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa.
My God, nitakufanya wewe taifa kubwa.
Amen.
Nitakubariki.
Amina.
Nitawabariki wanaokubariki.
Amina.
Nitawalaani watakaokulaani.
Amina.
Nitalitukuza jina lako.
Amen.
Nitakufanya kuwa taifa kubwa.
Amina.
Hizo ahadi zote anatolewa baada ya Mungu kumwambia afanyeje? Atoke. Manake Mungu asingeweza kumload Ibrahimu na hizo baraka zote ikiwa yuko wapi? Kwa jamaa zake, ikiwa yuko kwenye familia yake. Mwambie kuna watu Mungu anawasubiri mtoke. Mwambie mtu mmoja, Mungu anakusubiri utoke. Serious. Na Mungu anifunulie nikutabiria angalau hata. Kuna watu mmetoka mko mjini lakini akili yote iko wapi? Kijijini. Hilo nayo ni tabu. So kutoka kimwili, tutoka pia na mawazo. Toka na mawazo. Acha kuwaza kama ndugu zako.
Amina.
Sema amina nzuri hapa.
Amen.
Familia nzima imefanikiwa kwenye kilimo na mafanikio yao hawana hata nyumba nzuri ya kuishi. Ndio mafanikio yao, kilimo. Na wewe sasa hivi kila kinachokuja kwenye kichwa unahisi kinaweza kufanikisha ni nini? Wewe uko kwenye mfumo wa familia.
Amina.
Mfumo wa familia yako umekunasa. Mazingira ya familia yako yamefanyeje?
Amina.
Yamekunasa. Bado uko kwenye mfumo wao.
Amen.
Familia yote mnawaza kitu kile kile. No, lazima wapo watu tofauti. Mungu ameweka hatima tofauti tofauti bwana. Usiniambie tu familia nzima wameumbwa kuwa wakulima tu. Familia nzima wameumbwa kuwa mafundi tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima kuna watu tofauti Mungu kuna hatima Mungu ameziweka tofauti tofauti.
Amina.
Lakini nini kinaendelea? Inaonesha mifumo, mazingira yamewakamata wale watu.
Amen.
Mwombe mtu mmoja, Mungu anataka utoke. Kwa leo kuna mawili tunaenda kufanya. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Nimesema ili kuweza kuvunja, ili kuweza kushinda hii nguvu ya mazingira. Moja, kuna watu inabidi utoke. Toka kama Ibrahim kabisa. Toka. Mimi naambiaga ukweli, mimi sina namba ya shangazi wala mjomba wala bibi wala nani. Ni namba ya baba na nani? Na mama. Kijijini ni baba na mama, kituo. Na sisi ukoo wetu ni wa ajabu. Kuna ukoo mkubwa kweli kweli. Maana kule wanaoa hadi watano, sita, ni wewe tu. Haleluya.
Amen.
Hata Mungu akija anaweza kuwasamehe ule ukoo, mimi nadhani. Yaani ni hatari. Haleluya.
Amina.
Yaani wao utajiri wao ni kuwa na wanawake wengi. Ukiwa na wanawake hata 20 hivi alafu ukajenga na kanyumba kako kamoja pale, wakao wote wanabanana mle ndani, zamu kwa zamu. Haleluya.
Amen.
Wanaona unaonekana wewe tajiri yani. Wapuzi kweli wale jamaa. Haleluya.
Amen.
Niliona hawa jamaa ili mimi niwachomoke. Kwanza baada ya kuwa tu nimeokoka nimeanza kumfuata Yesu, nikasikia roho yangu inaanza kuwa kinai. Roho yangu ni kama haiwataki tena. Sisemi ukawachukie ndugu zako tafadhali. Lakini roho yangu ni kama haiwataki tena, sijisikii kuongea nao tena, sielewi ni kwa nini. Bibi akipiga simu nasikia kama roho yangu haitaki. Shangazi akipiga simu nasikia kama roho yangu haitaki. Saa nyingine wanaenda wanashtaki kwa baba. Hawa watoto wenu wanatuonaje sisi? Hasa hilo li Dawson hilo. Haleluya. Hili natuonaje sisi? Ambia hawa wanatuona sisi ni wachawi. Basi wakisha shtaki sasa, mzee akishaongea anasema hapa sina namna. Napokea simu. Wakipokea habari za huko, unaendeleaje? Maisha yako yanaendeleaje? Mnataka vya nini? Taarifa zote hizo za kwangu mnataka za nini? Zinawahusu nini? Haleluya.
Amen.
Eti muulize mwenzako kule kijijini wanakuhoji maswali, taarifa zako wanataka za nini? Muulize. Unataka za nini? Taarifa zangu wanataka za nini? Unaendeleaje? Lakini maisha yako vizuri. Unaishi wapi? Eneo gani? Maeneo gani? Umejenga? Haujajenga? Umefanyeje? Na wewe unafunguka tu mshirikina mmoja na wewe. Haleluya.
Amen.
Wakikuhoji maswali, Sema amina kama tunaelewana hapa.
Amen.
Wakikuhoji maswali wape kile ambacho hawatokitarajia.
Amina.
Mtu akiangalia anasema Apostle una roho mbaya, naelewa ninachokiepuka. Kuna miguu mingine ikishakuja pale umekwisha. Umekwisha kabisa. Mwambie mtu mmoja mazingira. Mwambie tena mazingira. Amen. Hata wewe sasa hivi amua kurudi kijijini kwenu ukajenge uje uone kama utaweza. Ukitoboa, hai basi wewe una nguvu kuliko hata Petro. Angalia hata nyie mnaotumaga hela nyumbani kwenu kule kujengea wazazi wenu, eh? Angaliaga uchumi wenu unavyopigwa, umekaangwa vibaya mno. Na hako ni kahela tu kadogo umetuma kijijini mama ajengewe nyumba. Wamekukaanga. Hapo sasa ungeenda kujenga mwenyewe ndio ungekufa mazima. Naongelea swala la mazingira. Tunaelewana vizuri?
Amen.
Mazingira. Kwa kuanzia leo anza kuchunguza maeneo unayokaa. Chunguza maeneo unayofanya biashara.
Amen.
Usiwe kajinga. Huu kilo unakoenda tu unaingia, umepata eneo kaa unaanza biashara. Akili yako mbaya wewe. Mwambie mtu mmoja chunguza kwanza. Hata mwezi chunguza. Huku unatafuta chumba cha kupanga unaenda tu kiko wazi pata hapa hapo. Wasije wakakichukua advance. Wewe akili yako ni vya. Nchi ya Kanaani ni yenu nimewapa, lakini hawakuingia mpaka walipoichunguza kwanza. Wakaichunguza wakaihakikisha itakuwa salama kwao, wakashinda vita waliokuwemo ndo wakaingia. Sasa wewe kwa sababu ulishaambiwa ni wako unaingia tu. Umepata chumba unaingia tu. Hata uchunguzi kwanza aliyetoka humo aliishia wapi? Yaani wewe unaenda kupanga nyumba, aliyeishi umle wa kwanza aliibiwa. Wa pili naye aliibiwa. Wa tatu aliibiwa. Wewe ni wa nne unafuata. Utaibiwa tu. Unaingia kwenye chumba kupanga, kila anayetoka humo anatoka kwa sababu kakosa hela ya kulipia. Na wewe unaenda kukaa mle, mazingira yale yale yatakukamata. Unaenda kwenye mazingira, hakuna mtu mwenye maisha mazuri hata kuna naongea naye hapa.
Amen.